السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. على سمع الله سبحانه وتعالى في هذه الآية الكريمة: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، na wale ambao wanaviunga vile ambavyo wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuviunga kwake, wayakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao subhanahu wa ta'ala, wayakhafuna su'al hisab, na wanaogopa kuhesabiwa kuliko kuwa kubaya siku ya kiyama. Hivyo wanaviunga vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waviunge. Wanasema ahlul ilm, vilivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuungwa ni vingi, ikiwemo kuunga masala ya imani, yani kumwamini yeye subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika kumpenda yeye subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumpenda bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, kadhalika kusimamia vyema haki za waja wa Allah, kuanzia haki za jamaa wa karibu, na haki za jamaa wa karibu kutanguliwa na haki za baba na mama, kisha al-aqrab fal-aqrab. Ayuha nasu ibadallah, hakuna katika haki za watu wa karibu ambao wewe unatakiwa uwaunge nambari 1 isipokuwa ni mama yako mzazi. Mama al-um nab'u al-hanan al-azim, mama ambaye ametajwa na Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Wawasaina al-insan, na tumemuhusia mwanadamu biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu awatendee wema wazazi wake wawili, baba yake na mama yake. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja mama kwa mashaka na tabu alizokuwa akizipata ala wajhi alkhusus, akasema hamalathu ummuhu kurha, amebebwa tumboni mwanaadamu huyu na mama yake kwa mazingira ya tabu na dhiki Wa wada'atuhu kurha, kadhalika ndivyo hivyo hivyo alivyomzaa. Wa hamluhu, na kumbeba kwake tumboni kwake, wa fisaluhu, mpaka kumwachisha katika kumnyonyesha, 30 shahra. Tabu zote hizi zilidumu ndani ya miezi 30. Miezi 30 anapambana nayo mama kwa ajili yako. Alipotaja kama wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, akambagua kiutajo mama na akamtaja kwa tabu zake. Hamalathu ummuhu kurha wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu. Nafasi ya mama katika Uislamu. Na ndio maana akaitaja hadith al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahmatullahi alayhima, hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mmoja wa kisahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, man ahaqqu an-nas bihusni sahabati, ewe Mtume wa Allah, ni nani katika watu ambaye ana haki zaidi ya mimi kumtendea wema wangu, kukaa naye vizuri, kumtazama, kumwangalia, kumjali? Nani katika watu ambaye ana haki kubwa hii? Sualun wajih. Ar-Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam akamwambia, ummuk, wa kwanza ni mama yako, huyo ni mama yako. Akamuuliza, thumma man, kisha nani baada ya mama ya Rasulullah? Akamwambia, thumma ummuk, kisha mama yako tena. Akamuuliza, thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Akasema, thumma ummuk, kisha mama yako, kwa mara ya tatu. Thumma man, akasema thumma abuk, kisha baba yako. Hakuna maana kwamba baba ameshushwa hadhi yake na daraja lake, la. Wanasema ahlul ilm, kutajwa mama mara tatu ni kuonesha ukubwa wa daraja lake, na nafasi ya baba kadhalika ipo, lakini mama kwa yale yaliyotajwa na Allah ana haki zaidi. Na ndio maana Rasul alayhi salatu wassalam hakumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ruhusa ya kwenda kulizuru kaburi la baba yake, bali alimuomba ruhusa aende kulizuru kaburi la mama yake alayhi salatu wassalam. Akakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia masahaba, fazuru alqubur fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Ayuha nasu ibadallah, nafasi ya mama ni kubwa katika Uislamu. Ambaye atakata udugu wake kwa wazazi wake, hususan akakata udugu wake kwa mama yake, mal'un, mal'un, analaanika. Ole wako mama yako akuombee mabaya, ole wako, ole wako umghadhibishe na umkasirishe mama yako atamke mabaya dhidi yako, ole wako. Dua ya baba, dua ya mama kwa mtoto wake yakubaliwa. Dua ya mzazi kwa mwanawe haina hijab, mamoja akuombea ya kheri au akuombea ya shari, na akiwa yeye ni muhiqqun fi dhalik. Ayuha nas ibadallah, birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, bil khususi mama. Mama ni katika asbab za mja kutakabaliwa yeye kadhalika dua zake. Birrul walidain min asbab ijabati ad-du'a, wa'tabir dhalika bima rawahu Muslim. Chukua ibra, Chukua ibra kwa riwaya ya Muslim kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ya'ti alaykum Uwais ibn Amir ma'a amdad ahli al-Yaman min muradin thumma min qaran kana bihi barasun fabara'a minhu illa mawdi'a dirham lahu walidatun huwa biha barrun law aqsama ala Allah la abarra fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al. Angalia nafasi ya mama na kumfanyia ihsani mama na kumridhisha mama yako na kumjali na kumthamini na kumzingatia na kuangalia ni yapi yanayomkabili mama yako katika machukivu uyaondoe. Ana shida gani mama? Unalalaje qarira al-ain ilhali mama yako yupo kwenye mazingira magumu? Unalalaje qarira al-ain likiwa limetulizana jicho lako? Unashibaje? Sura alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba, yati alaykum Uwais ibn Amir ma'a amdad ahli al-Yaman, atakujieni Uwais mtoto wa Amir pamoja na misafara ya watu wa Yemen, min muradin, kutoka katika kabila la Muradi, thumma min qarani, kisha kutoka katika fuko la Qaran, katika mafuko ya watu wa Yemen. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, alikuwa akiugua maradhi ya mbalanga, alipona isipokuwa sehemu ndogo ya mzunguko wa shilingi, illa mawdhi'a dirham. Lahu walidatun, Uwais huyu ana mzazi wake wa kike, huwa biha barrun, ni mwema kwa mzazi wake wa kike, anamfanyia ihsani mama yake, anampa kipaumbele mama yake, anamjali mama yake, anaumizwa na yanayomuumiza mama yake. Furaha ya mama yake ni furaha yake, na huzuni za mama yake ni huzuni zake. Barrun, kiasi kwamba Allah akampa daraja kwa wema wake huu kwa mzazi wake wa kike. Lau aqsama ala Allah la abarra, lau ikitokea kwamba Uwais amemwapiliza Allah juu ya jambo fulani, Allah anatakasa kiapo cha Uwais, kwa maana litatokea alilolisema Uwais, wallahi itafanyika kadha, wallahi Allah lete kadha. Allah analeta alichoomba na mja wake Uwais, kwa kuwa amefikia kwenye daraja la waliyullah. Waliyullah ameupataje uwali? Bir kwa mzazi wake, akawa ni waliyu min awliya illah. Na nyinyi mnafahamu mawali wa Allah, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Allah anasema yeyote atakayemfanyia uadui wali wangu nimemtangazia vita. Wali wa Allah ni yule ambaye anapomwomba Allah, Allah humpa. Ni yule ambaye akimuomba Allah ulinzi na kinga na hifadhi, Allah anampa. La in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adha bi la u'idhanna. Allah anasema wallahi akiniomba wallahi nampa. La in sa'alani la u'tiyanna, wallahi ninampa. Lamu imekaa mahala pa kiapo. La u'tiyanna, lamu imekaa mahala pa kiapo almuqaddar. Lamu hii ni katika muakkidat Alafu mbele kuna nuni taukidi thaqila, na nyuma yake kuna wallahi muqaddar, la u'tiyanna, wallahi nitampa. Wala in ista'adha bi la u'idhanna, na akiniomba kinga nimkinge na nimnusuru, wallahi ninamkinga. Wali wa Allah, law aqsama ala Allah la abarra, fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al. Kama utaweza ukampata Uwais, ukamuomba Uwais akuombee msamaha kwa Allah, faf'al, lifanye jambo hilo. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anawaambia masahaba akiwemo Amirul Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu arda. Kipi kimemfikisha Uwais mahala hapa? Wema wake kwa mzazi wake wa kike. Walhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha nas ibadallah, kama ambavyo kwenye wema kwa wazazi wawili kuna haya mazuri, lakini kadhalika kwenye kuwafanyia mabaya wazazi wawili, hata kwa ijtihad ya kupatia alafu ukakosea, huenda ukafikwa na mabaya, hasa kwa mama mzazi. I'tabir bima akhrajahu Muslimun fi sahihihi, zingatia kwa yale aliyopokea Muslim katika sahihi yake. Akasema rahmatullahi alayhi, hadathana Zuhair ibn Harb qala hadathana, amesema anatuhadithia Zuhair mtoto wa Harb, ikienda kwa isnad mpaka kwa Muhammad bin Sirin, mpaka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu arda, mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, Isa ibn Maryam wa sahibu Jurayj, wa kana Jurayj rajulan abidan fattakhadha binafsihi sawma'a. Hawakuzungumza ilhali ni watoto wachanga isipokuwa watoto watatu. Baadhi ya ahlul ilm wakasema hili kabla ya mtume kufunuliwa wengine, wa ila waliongezeka. Wa kwanza ni Isa ibn Maryam, alizungumza ilhali ni mchanga, fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis-salati waz-zakah ma dumtu hayya وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم. Allah anataja habari zake hizi ambazo mmezisikia katika al-ayat. Ameyazungumza haya bado mtoto ananyonya, hana muda mrefu, hana mwezi. Kadhalika alizungumza sahib Jurayj, mtoto wa Jurayj. Rasul anasema Jurayj huyu alikuwa ni abid mtaabad katika wataabad wa Bani Israil, aliyeondoka mjini akaenda porini akajenga hekalu, akawa anamwabudu Allah kwenye hekalu lake. I'tazal alfitan, amejiepusha na fitna za mjini, amekwenda mashambani, amejenga hekalu, anamwabudu Allah. Mama yake kule mjini akawa ana shauku na mtoto wake, akaenda kumtembelea Juraij kwenye hekalu lake, akamwambia ya Juraij, ya Juraij, ewe Juraij. Juraij akawa anasali rahmatullahi alayhi, akasema ya Rabbi ummi wa salati, ewe Mola wangu sala yangu na mama yangu, mama yangu na sala yangu. Akachagua sala yake, akaendelea na sala. Mama yake Juraij Akarejea mjini. Ilipofika siku ya pili akaja tena, na alipokuja akasadifu Juraij anasali, akamwita ya Juraij. Katika baadhi ya riwaya mapokezi Abu Huraira, Rasul alayhi salatu wassalam akaonesha mithili ya mama yake Juraij alivyofanya, kwamba ameweka kiganja chake kwenye paji lake la uso, ya Juraij. Juraij akasema ay Rabb, kwenye riwaya ay Rabb au ya Rabb ummi wa salati. Akachagua sala yake akaendelea nayo. Mama akarudi zake, akaja tena kwa siku ya tatu, akayasema yale yale mama yake Juraij, na akasema yale yale Juraij. Kwa mara hii ya tatu akasema Allahumma la tumithu, Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhi almumisat. Kwenye riwaya mayamis, ewe Allah usimfishe huyu Juraij mpaka aje aone nyuso za makahaba wale aliowakimbia mjini. Asife huyu Juraij mpaka aje aone nyuso za makahaba mumisat. Akaondoka kwa ghadhab alayhi salam. Kisha anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, fatadhakara banu Israil Juraijan wa ibadatahu, wana wa Israil wakawa wamemkumbuka wanamtaja Juraij na ibada zake, kwamba Juraij ma a'bada hadha ar-rajul ma asbarahu ala al-ibada, ana abudu kiasi gani huyu kijana, ana subra kiasi gani huyu kijana huyu. Wakiyasema yale, alikuwepo mraatu baghiyun, alikuwepo mwanamke malaya katika malaya wa Bani Israil, yutamathalu bihusniha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hupigiwa mfano mwanamke huyo kwa uzuri wake aliyopewa. Ukimtaja mzuri utaambiwa mzuri kama fulani, mzuri mrembo kama fulani, huyu ndiye fulani. Akawaambia, in shi'tum la aftinannahu lakum, mkiniruhusu nikamtie majaribuni Juraij, ninao uwezo huo. Hawezi akaniona Juraij akasubiri abadan. Wakamruhusu. Na hii ni silka yao mbovu Bani Israili. Ametaja Allah kwenye Qur'an, kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu, walipaswa wamzuie wamkataze, wamwambie ittaqillah. Akaenda yule mwanamke kwenye hekalu la Juraij, akajaribu kumshawishi Juraij. Juraij hakumtazama alayhi salam. Kwenye hekalu la Juraij kulikuwa na mtu arrai, mchunga mbuzi. Yule mwanamama akajirahisisha kwa mchunga mbuzi, mchunga mbuzi akamkubali, akalala naye. Wallahu idha arada shay'an hayya asbabah, Allah anapolitaka jambo huliandalia sababu. Pale pale akapatwa na ujauzito, akarudi mjini, tumbo likadhihiri. Anawaambia watu, huna ibnu Juraij, hapa yupo mtoto wa Juraij yule mliyekuwa mkimsifia. Alipojifungua wakapata ushahidi, wakaenda kwenye hekalu la Juraij, wakamshusha kwenye hekalu, alafu wakalivunja hekalu lake, alafu wakawa wanampiga. Akawa anawauliza, ma sha'nukum, mna nini nyinyi? Wakamwambia, umezini na mwanamke malaya, twende kwa mtawala ukasimamishiwe hadi. Akapita kipindi wamemfunga mikono miwili mpaka akapita kwenye nyumba, katika jumba la wanawake malaya, wakawa wamesimama wanamcheka Juraij. Juraij akawaona wale, akatabasamu. Wale wakamwambia, mbali na haya uliyokuwa nayo unatabasamu? Akamwambia, adarakatni da'watu ummi, nimepatwa na dua ya mama yangu. Mama yangu ameniombea dua nisife mpaka nikutane na nyuso za wanawake makahaba.
Ndio hili. Akafika kwa mtawala asimamishiwe haji, akaomba asali raka mbili, kisha akaomba aletewe huyo mtoto ambaye wanasadikisha kwamba ni wake. Akaletwa yule mtoto, fata'na fi batni, akamgusagusa yule mtoto katika tumbo lake, kisha akamuuliza, ya ghulam man abuk, ewe mtoto ni nani baba yako? Akasema, arra'i, baba yangu ni yule mchungaji. Walipoyasikia yale wakamwangukia Juraij wakimwomba msamaha, yukabiluna, wakiwa wanambusu, wayatamassahuna bih, wakamwambia nabni laka sawma'ataka labinatan min fidda wa labinatan min dhahab. Qala la, aiduha min tinin kama kanat. Tukomba radhi Juraij, tuko tayari tukujengee hekalu lako, tofali kwa fedha, tofali kwa dhahabu, au tukujengee hekalu lako la dhahabu mwanzo mwisho. Akasema la, lirudisheni lile lile la udongo kama ambavyo kwamba lilikuwa mwanzo. Hii ni hadithun sahih, ametaja al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi, na ametaja al-Imam al-Bukhari na Ahmad na wengineo katika ahlul ilm. Ndani yake kuna fawaid jamma. Katika hayo da'watul walida, dua ya mzazi wa kike. Juraij alikuwa anaweza akakatisha sala yake akaenda akamsikiliza mama yake. Ndipo pale wakatoa fatwa ahlul ilm kwamba kijana anasali alafu akawa anaitwa na mzazi wake, akasema kama ni sala ya faradh na anaona kwamba asipoitika wito wa mzazi anadhurika, aikhafifishe. Kama sala ya sunna aikate, aende amsikilize mzazi, ila akihisi ya kwamba akiendelea kwa kuikhafifisha hatadhurika mzazi wake, aikhafifishe, atoke aende amsikilize mzazi. Nafasi ya wazazi katika Uislamu, bali nafasi ya mama katika dini ya Kiislamu. Khutba haitoshi kuyazungumzia yaliyokuwepo ndani ya hadithi hii, na insha Allah taala tukipata fursa tutakuja kuendelea kutaja fawaid za hii hadithi. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.